Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wakati na wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Holela, mtumishi wa Mungu, na ninakukaribisha kwa ajili ya kujifunza. Hapa ni mahali pa kujifunza neno la Mungu. Utapata kuelewa zaidi, na mara nyingi huwa somo hili linakuwa siku za Jumatano, pia siku za Jumapili na siku za Ijumaa huwa kunakuwa na muda mzuri wa maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi kama huja subscribe, subscribe ili uweze kupata hizi nani, lakini pia ningependa ulike pamoja na kushare, ikiwa ni kama moja ya wewe kusupport hiki ambacho kinafanyika, kusupport Injili na kuwafikia watu wengi zaidi walielewe somo, waelewe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, asante. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa. Sema nasi, ongea nasi katika jina la Yesu Kristo. Mimi nipungue, wewe Bwana ukapate kuongezeka. Futa maneno yangu na akili zangu, weka neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amina. Ninakubariki, ninakubariki, ninakukaribisha. Nilikuwa namaanisha kusema ninakukaribisha. Ninakukaribisha sana. Karibu tena upate kusikia neno la Mungu. Na leo kama ambavyo unajua utakuwa umeona title. Ni title inasema kufunua shela lako au kufunua kifuniko chako au kufunua pazia. Kiingereza lina neno moja tu, veil. Unveil your veil. Kwa hiyo veil ni shela au kifuniko. Yaani mtu ambaye anakuwa anajifunika hapa, labda unakuta kuna bibi, unakuta labda ni bibi harusi, unakuta anafunikwa kashela fulani hivi, Au kuna watu wa dini fulani huwa wanao wanajifunika, wanaacha macho tu, wanaacha sijui na mdomo na nafikiri ni macho tu wanaacha, lakini mimi ninazungumzia ile veil ambayo inakufunika mpaka macho, ndio veil inayozungumzia, ambayo mtu akifunika anakuwa haoni mbele, haoni vizuri. Anaweza akaona kwa mbali lakini haoni vizuri. Lakini pia kunaweza kukawa na veil nyingine ikamfanya mtu asione kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunikwa, amekuwa covered, amekuwekwa veil, huyo mtu unakuta mara nyingi kwanza, mtu ambaye yuko mbele yake ni ngumu kumtambua, ni ngumu kujua huyu ni nani, unless ni mtu umeshamzoea na unafahamu. Hata ukimuona kwa kupitia kisogo unajua ni nani, hata ukiangalia kwa kupitia huku unasema huyu atakuwa fulani. Lakini kwa mtu ambaye labda humfahamu, hujamzoea, anapita tu, ni ngumu kutambua na kumjua huyu ni mtu gani au ni nani. Lakini na yeye yule ambaye amevaa ile veil, ni ngumu kuona vitu kwa clearly, yani kuviona vitu clearly kwamba hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani, inakuwa ni vigumu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii veil nimezungumza tu kwamba ni ulimwengu wa mwili. Mfano kama kipindi kile cha corona, unakumbuka watu walivyokuwa wakivaa hizi mask. Ilikuwa ni ngumu sana kuanza kumtambua huyu mtu ninayeongea naye umri wake. Si unajua sisi wa Tanzania tuna categorize sasa salamu ya Kiswahili. Salamu ya Kiswahili huwa kuna salamu ya mtu mzima na salamu ya vijana wenzio na watoto wenzio au na wa umri wako. Kwa hiyo unakuta labda salamu ya mtu mzima inajulikana ni shikamoo. Lakini sasa unapokutana na mtu ambaye labda amevaa maski alafu humfahamu, unafika tu pale unamwangalia, hujui sasa useme shikamoo, useme habari yako, useme mambo kwa sababu haonekani, ile identity yake haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia kitu kama hicho mtu anaweza akavalishwa kiroho. Kiroho namaanisha anaweza kuvalishwa kiroho ulimwengu wa roho wa nuru au kiroho ulimwengu wa giza. Mtu anaweza akawa amevikwa hilo veil, lakini pia mtu anaweza akawa amejivika yeye mwenyewe. Sasa kujifunika kwa hii veil kuko kwa aina mbili. Kwanza, mtu anaweza akawa amejifunika mwenyewe kwa lengo la kujifanya awe special. Umenielewa eh? Yaani anajifunika kwamba mimi ni special, kama vile bibi harusi ambavyo anafunikwa ili bwana harusi aje kufanya nini? Kumfunua.
Kwamba mimi ni special, you have to uncover me. Inakuwaga hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye anajifunika kwamba kwa ajili ya kusubiria jambo fulani, yani tuseme, yani ni mtu special anasubiria kitu fulani katika maisha, sio kama naeleweka. Mfano mtu ana pesa, sizungumzi mtu ambaye ana hela, ana hela ni mwanamke, ana hela, lakini zile hela zake anazitumia kwenye kujipamba, kununua gauni nzuri, kununua nguo nzuri, sio mbaya, lakini huyu mtu anafanya ana overdo. Ana overdo nikimaanisha ananunua nguo kila siku mpya, anakuwa ananunua very expensive products kwa ajili yake. Kama ni nywele leo, labda kwa wiki kuta mtu ameshabadilisha nywele zake mara tatu. Umeona, ana overspend. Kwa nini? Kwa sababu katika akili yake ameshajifunika, amejiwekea kifuniko ya kwamba mimi ni special, mimi sina jukumu la kuanza kujenga nyumba. Yaani sina jukumu la kuanza kutafuta kufanya vitu fulani, labda kufungua biashara, kujenga nyumba, kwa sababu mimi nitakuja kuolewa na mwanaume tajiri ambaye atanijengea, atanipa. Kwa hiyo hiyo ni veil. Lakini sio lazima mtu huyo awe na hela sana. Hata kama hana, anakuwa na hiyo veil ya kwamba mimi saizi siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu ninasubiria kitu fulani, lakini uwezo wa kuweza kukifanya kile anacho. Hapo sio kama tumeelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unakuta labda anajua anataka kufanya biashara, lakini ameshajiwekea kifuniko, ni kama mpaka, amejiwekea mpaka, ndio veil hiyo. Amejiwekea mpaka kwamba mpaka nifike milioni 100 ndio nitaanza biashara, lakini kwa milioni 10 hii, au mpaka nifike milioni 10 ndio nitafanya biashara, lakini kwa shilingi 300,000. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yuko hivyo, yeye wa aina ya kwanza anajiwekea kifuniko yeye mwenyewe, yaani anajiwekea mipaka yeye mwenyewe kwa habari ya mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi unakuta watu kama hawa huwa wanajiona kama vile hawana kibali, wanajiona kama vile wamekataliwa, lakini ukweli ni kwamba wamejificha wao wenyewe, wamejifunika wao wenyewe. Kwa sababu unapojifunika wewe mwenyewe inamaanisha kuna watu hawatakuona, hawatakutambua kwa sababu umejiwekea mipaka wewe mwenyewe. Yaani kuna mipaka ambayo umeiweka wewe mwenyewe. Hebu tuangalie kwenye ile Isaya 30 mstari wa kwanza. Isaya 30 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ole wa watoto wa waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo Mungu hapa anasema watu, ole wao watu ambao wanafuata mashauri yao, lakini wajifunikao. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akajifunika kifuniko ambacho sio kifuniko cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajifunika kifuniko ambacho sio kifuniko cha Roho wa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha huyo anaweza akawa amejifunika yeye mwenyewe, amejiwekea mipaka yeye mwenyewe, au amejifunika yeye mwenyewe, inamaanisha amejiwekea ulinzi wake binafsi, anajitegemea yeye mwenyewe kwa habari ya mambo yake na nguvu zake. Yaani hawa ndio watu ambao ukiwaambia kwamba Mungu anatenda, anakwambia kazi, bidii zangu na kazi zangu ndio zitakazonisaidia. Yaani ndio hawa watu. Na Mungu anawaita watu kama hao ni waasi wasiokuwa na maadili, kwa sababu anajitegemea na anategemea nguvu zake yeye mwenyewe. Sikia, hata kama una uwezo wa kufanya jambo, Mungu yuko juu ya vyote katika vyote. Yeye ndio unayetakiwa kumtegemea, kwa sababu afya iko mikononi mwake, uhai wako uko mikononi mwake, kwamba utaweza ukawa na nguvu, lakini bado unatakiwa kumtegemea yeye, bado unatakiwa kumuomba Mungu. Mfano, unaweza ukawa dereva mzoefu, unakuwa dereva mzoefu, Unakuwa ni mtu makini sana barabarani. Sasa unapokuwa umejitegemea hizo akili zako na uzoefu wako kwamba mimi ni mzoefu, mimi nina akili, mimi ninaelewa, mimi hakuna mtu ambaye atanifanya kitu chochote barabarani, unasahau kwamba unahitaji ulinzi wa Mungu. Unasahau kwamba unaweza kuwa umewekewa mtego, kwamba unaendesha vizuri sana barabarani, lakini anakuja tu mtu from nowhere, na wewe uko kwenye lane yako umekaa vizuri, unaendesha vizuri, anakuja mtu pa. Sasa hicho unahitaji, hiyo ni unahitaji nini? Nguvu na uwezo wa Mungu. Unahitaji kumtegemea Mungu kwa kuja kuepusha na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyu anajiwekea kifuniko yeye mwenyewe kwa kutegemea nguvu zake mwenyewe, kwa kujiwekea mipaka yeye mwenyewe kwa habari ya mambo fulani. Kwa hiyo anajiwekea kifuniko, na mara nyingi anakuwa anajiona mtu ambaye labda hakubaliki au hapati kibali na kadhalika. Sasa ili mtu huyu aweze kufunguliwa na kutoka katika hiyo hali, anapaswa kuomba hekima pamoja na akili. Kwenye ile Mithali 19:8 ambayo inasema, apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu hupata mema. Kwa hiyo mtu wa namna hii ambaye ana tabia, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukawa una hupendi hali uliopo, yani ni kweli unajiona kwamba uko hivi, lakini bado unakuwa kama unajiconvince kwamba you are correct, you are right. Kwa hiyo it's better ukae zaidi kuomba hekima na akili kwa Mungu, ili Mungu akusaidie, akupe hiyo hekima na akuongezee ufahamu na akupe akili kwa habari ya kila mambo na matendo yako ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kufunikwa kwa aina nyingine. Huyu mtu anaweza akawa amefunikwa na roho. Kuna kujifunika wewe mwenyewe, lakini kuna kufunikwa. Kwa hiyo aina nyingine ya pili ni kufunikwa. Aina ya kwanza ni wewe mwenyewe kujiveil, kujifunika, kujisababishia hayo mambo. Lakini kuna mwingine ni amefunikwa. Na kufunikwa huku kunaweza ukafunikwa na Roho Mtakatifu au ukafunikwa na nguvu za giza. Ukiangalia ile Isaya tumeisoma, Isaya 30:1, ambayo inasema kwamba wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo kuna kufunikwa na Roho wa Mungu, covering ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna covering ya Roho Mtakatifu, kufunikwa kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akikufunika, huwa anakufunika kwa lengo la kukuwekea ulinzi. Kitu cha kwanza, Roho wa Mungu akikuveil, akikukava, anakukava kwa lengo la kukuwekea ulinzi, kwa sababu wewe ni mtoto wake, kwa sababu wewe ni mtumishi wake, na anataka kukuwekea ulinzi. Ukiangalia kwenye ile Zaburi 91:4, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zako utapata kimbilio. Kwa hiyo anakufunika kwa sababu ya ule ulinzi. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakufunika, anaweza kukuwekea covering au akakufunika kwa sababu ya ulinzi. Hasa hasa watumishi wa Mungu ambao unakuta unatumika katika eneo fulani, na unapokuwa unaenda kwenye battlefield, unapokwenda vitani, ni lazima uwe na silaha, lakini pia lazima uwe na kujikinga. Unakuta wengi wanakuwa wanaenda na namna fulani ya wao kujikinga, either ni bulletproof anayo au anakuwa na kofia na nini, ili kupata na madhara ya zile silaha kwa haraka. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokutuma kwenda kwenye battlefield, anakufunika, anakupa covering ya ulinzi, ili unapokuwa kule upate ule ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hiyo covering ambayo Roho wa Mungu anakufunika kwa sababu ya nini? Ya kazi aliyokutuma. Lakini sio lazima iwe kazi aliyokutuma. Sisi watoto wake Tunapokuwa tu tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari unakuwa umeshatangaza vita. Umeshatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima upate ule ulinzi wa Mungu. Mungu, Roho wa Mtakatifu akupe covering. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kumuomba Roho Mtakatifu akufunike, akupe covering. Roho wa Mungu, ninaomba unifunike. Roho wa Mungu, ninaomba unipe kifuniko. Nifunike. Unataka kufanya jambo fulani, unataka kuanzisha biashara, omba Roho wa Mungu akupe covering, akupe kifuniko. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza Roho wa Mungu akakufunika kwa sababu unatengwa kwa ajili ya special assignment. Kwa hiyo ili uende ukafanye ile assignment, unapata kifuniko kwanza, unafunikwa ili usipate contamination za aina yoyote, kwa sababu kuna covering, kwa sababu kuna special assignment. Tunaona kwa upande wa Samsoni, lakini pia kwa upande wa nani, Yohana Mbatizaji. Mama yake Samsoni aliambiwa asiguse kilevi. Kuna vitu aliambiwa asifanye kwa sababu kinachozaliwa kina special assignment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kilichozaliwa ndio kiliwekewa hiyo covering. Hiyo covering ni yale maelekezo aliyopewa mama yake kumcover yule mtoto kwa sababu ya special assignment. Lakini pia special assignment ukiangalia kwa Yohana Mbatizaji. Kwa Yohana Mbatizaji pia alikuwa na special assignment kwa ajili ya kuandaa njia kwa ajili ya huyo ajaye ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo alipewa, mama yake alipewa maelekezo. Kwa hiyo yale maelekezo yalikuwa ni covering kwa ajili ya Yohana Mbatizaji. Yalikuwa ni kifuniko cha Yohana Mbatizaji kwamba asipatwe contamination ya aina yoyote katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu ambavyo tunakula, vitu ambavyo tunakunywa, mambo ambayo tunayasikiliza, maneno tunayoyaongea, unapokuwa mama mjamzito, yale maneno pia, vile unavyokula, vitu unavyovifanya, vyote vinaathiri mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unatakiwa kujitahidi sana kutokufungua mlango wa uchungu, kujitahidi sana kutokufungua mlango wa hasira, kujitahidi sana ili usi invite spirit kwenye kile kilichoko ndani mwako. Most of the time, wakati mwingine unakuta mtu ambaye unakuta ni mjamzito afu hapo hapo unakuta anakutwa na msiba wa mtu wa karibu. Sometimes inafanyika vile sio kwa sababu, yani kwa lengo la kumtafuta huyo uliyembeba, ili wewe upate uchungu ulie sana, kuwepo na mlango wa kitu fulani ambacho adui anataka kukiingiza kwa yule mtoto akiwa bado mdogo. Kwa hiyo unakuwa unahitaji covering. Unakuta Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na wewe au akainua watu kwa ajili ya kukuombea ili usifungue ule mlango wa uchungu. Ukajikuta tu wewe umefiwa na mtu wa karibu sana, lakini you're okay. You're okay. You have peace. Yaani unajisikia una amani sana. Ni covering ambayo Roho Mtakatifu amekupa, ameweka. It's either amekwambia kwamba usifanye, usilie, usifanye kitu chochote, au akawa ameinua watu wengine kwa ajili ya kukuombea ili ile amani ingie sana ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile amani ikiingia ndani mwako unajikuta, and then after sasa umeshajifungua ndio unaanza kukumbuka ule msiba ambao ulikuwa umeshapita. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile mtoto yule anakuwa amewekwa covering, na ujue kwamba ulikuwa umebeba kiumbe ambacho ni special kwa Mungu. Huyo uliyembeba unakuta ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampa covering kwa sababu huyo uliyembeba ana special assignment. Unaweza kukuta ni mtume, unaweza kukuta ni nabii, au akawa sio mtume sio nabii, lakini ni rais wa nchi au ni waziri wa nchi ambaye anatakiwa kukaa katika nafasi ili kuweka kusudi la Mungu. Yaani nia tu ni kuweka ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au hata kama ni mfanyabiashara mkubwa, lakini anawekwa katika nafasi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya hivyo, akakuwekea hiyo covering kwa namna hiyo, kwa ajili ya special assignment, wewe mwenyewe au mtu anayekuhusu, anayehusika sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mtu anaweza kuwa amefunikwa na nguvu za giza, na kufunikwa huku kwa nguvu za giza kunaweza kukawa ni kwa idhini yake au kukawa sio kwa idhini yake. Kufunikwa huku kwa nguvu za giza ambapo sio kwa idhini yake ni pale ambapo mtu labda anakuwa akiwa mdogo kabisa, hata akiwa tumboni mwa mama yake, wazazi wake wanaenda kwenye madhabahu za nguvu za giza. Akienda kwenye madhabahu za nguvu za giza, yule mtoto anawekewa mazindiko. Mazindiko ni ulinzi wa kipepo. Akishawekewa yale mazindiko ya ulinzi ule wa kipepo, uweze kuwekewa ulinzi wa kipepo bila pepo au bila nguvu za giza. Kwa hiyo unakuwa maisha yako yote yamezingirwa na nguvu za giza. Au mfano mzuri, na hii nitaisema hasa kwa watu ambao wana struggle na roho fulani labda ya uzinzi sana sana, au uasherati. Unakuta wakati mtoto uliumwa sana na wazazi wao walikuwa wanazielewa tu nguvu za giza, yaani sio kwamba walikuwa labda ni wachawi nini, lakini uelewa wao ulikuwa msaada tutaupata huku, umenielewa eh? Kwa hiyo wakati ukiwa mtoto wakaenda huko kwa waganga wa kienyeji ili upate wewe kufanya nini? Kupona. Kwa hiyo wale walivyokufanya wakasema huyu tutamsaidia, lakini lazima tuweke ulinzi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuhakikisha mapepo mengine hayamfati huyu kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya apate hili tatizo tena. Kwa hiyo wanaweka nguvu za giza zilizo na nguvu juu ya nguvu zile ambazo zilikuwepo zinasababisha ule ugonjwa, na zile nguvu zinaweza zisitoke mle ndani, wakawa tu wanazuiwa na wenzao, yani sio kwamba wanawatoa, wanazuiwa na wale zile nguvu za giza nyingine. Sasa zile nguvu za giza ambazo zina nguvu zinawekwa mle, ndio inaweza likawa limewekwa pepo la labda jini maaba ndio limewekwa mle, ambalo lazima liwe pleased, yani sio liwe pleased, nisemeje? Kwa hiyo wanaweza wakawa wameweka nguvu za giza ambazo ziko juu ya hilo, na hizo nguvu za giza sasa, so umeondolewa ugonjwa, umeingiziwa kitu kingine. Kwa hiyo unaweza kuwa umeondolewa ugonjwa, lakini umeingiziwa tabia, character ambayo sio ya kwako wala hukuzaliwa nayo, umewekewa hiyo character ambayo ni ngumu sana, hata ukiokoka haitoki, hata ukiokoka haiondoki hiyo character, hakitoki hiyo tabia, haiondoki. Na hiyo tabia mpaka urenounce. Urenounce inamaanisha kuna watu, wazazi wako, kuna maagano waliyasema, kuna maneno waliyazungumza ili kuwepo na hiyo uwe ushirika, kuwepo na hicho kitu kilisemwa. Kuna maneno waliongea, kuna sadaka walitoa na kuna ahadi waliweka. Kwa hiyo yule anang'ang'ana kwa sababu ya ile ahadi, kwa sababu ya zile sadaka ambazo zimetolewa. Ndio maana hata kwa Mungu, yani ndio that's how ulimwengu wa roho una operate. Ulimwengu wa roho unapokuwa unakuwa kama umeweka deni hivi kwa Mungu, unapokuwa umeweka sadaka, unapokuwa umeweka ahadi mbele za Mungu, ni lazima uitimize, ni lazima ile sadaka uitoe, na Mungu anaangalia sana ile sadaka, Mungu anaangalia sana lile neno lako ambalo umeweka au ahadi uliyoweka. Sio nini inaitwa ile sio kuapa, sio uweke kiapo. Yaani ukiweka ile ahadi ya kwamba Mungu, mimi kwa ajili ya hiki mimi naenda kutoa hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaenda kufanya hiki. Kuna tofauti kati ya kiapo na ahadi, yaani tofauti kati ya Kiingereza wanaita vow na hivi niiteje ile kiapo, swearing. Ehe. Kuna tofauti kati ya kuswear na kuvow. Yaani kuswear kama unavyosema Unapokuwa unaapa na kusema yani mimi naapa kweli, naapa kweli, yani naapa kweli kwa mbingu, naapa kwa mbingu, naapa kwa Mungu, naapa kwa, yani hiyo kuapa hiyo ni tofauti. Lakini kuna ile ya kuweka vow, kuweka ahadi kwa Mungu kwamba hiki kitu ukifanya hiki, mimi hiki ninaenda kukifanya, kama vile Jefta alivyofanya alipokuwa anatoka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, Jefta alipokuwa ameenda vitani, alimwahidi Mungu, akamwambia Mungu kwamba yoyote, mtoto yoyote atakayetoka, mtu yoyote atakayetoka, ukinipa ushindi wa vita, mtu yoyote wa kwanza atakayekuja kunilaki na kunipokea, huyo nitamtoa awe sadaka. Akashinda vita, alivyoshinda vita, alivyotoka, mtu wa kwanza kutoka akawa ni mtoto wake, binti yake, kwa sababu alikuwa tayari ameshaweka hiyo vow, hiyo ahadi kwa Mungu, basi ikabidi amtoe mtoto wake. Kwa hiyo ahadi inakuwa ina nguvu sana na sadaka ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hizo wanakuwa wanazifuatilia. Kwa hiyo wewe kama wewe you have to renounce kwa sababu umeshaokoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe umeokoka. Kwa hiyo kwa sababu umekwisha okoka, umeshampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima sasa urenounce kile ambacho kimezungumzwa. Na utarenounce kwanza kwa kuomba Mungu akurehemu na Mungu arehemu ule uovu ambao walifanya wazazi wako, kwa sababu walifanya uovu by going to kule, walifanya uovu. Kwa hiyo ule uovu ambao waliofanya ndio umefungua njia. Kwa hiyo ni lazima ule uovu urehemiwe. Sio wao, unaweza wakawa wameshakufa tena wamekufa kwenye dhambi, lakini ule uovu Mungu arehemu ule uovu, asiuangalie tena au kwa damu ya Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa hiyo uite damu ya Yesu ikafute ule uovu ambao ulifanyika katika kile kipindi. Baada ya hapo ni kukataa yale maagano sasa na kwenda kinyume na kuyakataa na kuyapinga hayo maagano, kama kulikuwa na maagano, kwa sababu kuwepo wala huwezi kujua waliongea nini, lakini kupinga kwamba hayo maagano yote ambayo yaliongelewa na maneno yaliyoongelewa, mimi leo nafuta kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo sasa ndio kuendelea kuomba Mungu akufungue. Lakini pia katikati ya ile rehema, katikati ya kuomba rehema, hapo hapo unaweza ukajikuta unapata kufunguliwa. Katikati ya kuomba hiyo rehema, Mungu akawa anakufungua. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amefungwa kwenye hizo nguvu za giza, kuwekwa kifuniko na nguvu za giza kwa kupitia watu wengine. Lakini pia unaweza ukawa umewekwa nguvu za giza kwa idhini yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umewekwa kwa idhini yako wewe mwenyewe. Hao unapokuwa umetoka na kwenda kutafuta msaada kwenye wasoma nyota au unaenda kutafuta msaada kwa waganga kienyeji, ni sawa na wewe kujiwekea hicho kivuli wewe mwenyewe, ni kuweka veil wewe mwenyewe. Na mtu ambaye ana veil mara nyingi utaona kivuli kwenye maisha yako. Hata wakati wa maombi ukianza kuomba unaweza kuona giza. Unaona, unakuwa unaona giza. Sababu Roho wa Mungu sio wa giza, hakuletei giza. Kwa hiyo unapokuwa unaona giza ujue kabisa kwamba there is a veil somewhere kwenye maisha yako, au kwenye kile unachokiomba wakati huo kuna veil limewekwa. Kwa hiyo ni lazima uombe. Hiyo veil inaweza ikawa hujaweka wewe mwenyewe, lakini pia unaweza ukawa umeweka mwenyewe. Ukiweka mwenyewe unaelewa kwamba niliweka veil, nilizuia jambo fulani kwenye maisha yangu. Kwa sababu unapokuwa umezuia, umeweka veil, kama nilivyosema hapo mwanzoni, you can't see, huwezi ukaona mbele, huwezi ukaona mambo ya mbeleni, huwezi ukawa na maono, huwezi, yani unakuwa blind, spiritually blind, kwa sababu unakuwa una ile veil ambayo umewekewa. Lakini sio kuwa na veil tu ya hiyo, unaweza ukawa na hilo veil ya ulinzi, yani ukawa kuna unafunguliwa hapa, unaenda hapa unaombewa, unaenda hapa unaombewa, lakini huoni upenyo. Unaona kama vile haufunguliwi, kwa sababu kuna walinzi ambao wanalinda kile ambacho ahadi ile ambayo imewekwa, ambayo inawezekana ahadi ile ikawa labda walioweka ahadi ni kwamba wewe usivuke katika maisha yako, usivuke kushika kiwango fulani cha fedha. Kwa hiyo hupati upenyo wa kushika kile kiwango cha fedha kwa sababu kuna wale ambao wanalinda ile ahadi ya kwamba usivuke hapo.
Mpaka waondoe hawa, uvunje huu ukuta, ndipo ambapo sasa utavuka na utajikuta kama ni kazi unaanza kupata kazi ambazo zina kiwango kile ambacho unatakiwa kupata. Unaona kama ni biashara unaanza kuona una flourish katika biashara. Kama ni kitu fulani. Kwa hiyo kuna unabidi kule ule ukuta ufanye nini? Uvunjwe, ile veil ikafanya nini? Iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaanza kuona upenyo, ndipo utaanza kuona unapiga hatua. Kwa hiyo ili mtu huyu afunguliwe ni lazima aombe rehema na kukataa hicho kifungo. Kwa hiyo mtu ambaye amewekwa veil ya nguvu za giza lazima. Kwa hiyo katika veil ambazo ni mbaya ni ile ambayo umejiwekea we mwenyewe na ile ambayo umewekewa na nguvu za giza. Hizo ndio veil ambazo ni mbaya, ambazo umewekewa na nguvu za giza. Na mtu mwingine atasema sasa mimi ninajuaje kama nimewekewa veil, nimejivalisha mwenyewe au labda nimewekewa na nguvu za giza? Utajua tu katika maombi yako pale unapokuwa unamuomba Mungu neno la Mungu, utakuwa unasikia neno la Mungu kama hivi ambavyo unasikia neno la Mungu. Unakuwa unasikia neno la Mungu. Mfano kama nimetoa mifano fulani fulani, unaweza ukajikuta wewe uko katika huo mfano. Hapo ndo utajijua kwamba okay, mimi nimewekewa covering ambayo sio mimi niliweka. Mimi nimejiwekea mwenyewe covering. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa unajiwekea wewe mwenyewe covering. Kwa hiyo lazima sasa utafute kuomba hekima, uanze kuomba akili ili ujiondoe mwenyewe kwenye hiyo covering. Na ni rahisi sana ukiwa umejiwekea mwenyewe covering, ukiomba kwa Mungu, hiyo covering ni rahisi kuondoka kwa sababu Mungu atakuwa anakukemea kwa habari ya character, anakukemea kwa habari ya tabia yako, anakemea kwa habari ya mazoea yako. Mwisho wa siku utajikuta ukishaacha yale mambo, unajikuta kuna vitu unaanza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kukemea kwa habari ya kuwa na marafiki wengi. Mungu akasema you have too much friends. Umeelewa? Ile too much friends kumbe ndio inaharibu ndoa yako. Sasa wewe kila siku unaona kama vile mume wangu mwenyewe kazi yake kuchepuka, mume wangu siku siku, kumbe the source ni covering ambayo umejiwekea. Kwa Mungu anaweza kazungumza na wewe sana kwa habari ya marafiki. Ukishaanza kuwapunguza au kuwaacha kabisa, ukasema mimi sasa I am fasting, ninafunga. Ninafunga sio sifunge kwa kutokula chakula, ili ninafunga kwa kuto kuwasiliana na hawa marafiki zangu kwa muda. Alafu nitachuja wale ambao naona hawa kweli ni marafiki zangu, kwa sababu you might have a lot of people wamekuzunguka, lakini sio wote ambao ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao ukishaanza kupunguza, unaanza kuona unakuwa na muda kwenye familia. Ukishaanza kuwa na muda kwenye familia, unaanza kuona sasa ndoa yako inakaa vizuri. Au Mungu anaweza kusemea kwa hiyo kwa habari ya character fulani ya kuongea sana umbea, yaani kitu cha mtu kae nacho. Sasa kile kinakufanya watu wakae mbali na wewe, unaanza kujiona kama una roho ya kukataliwa, lakini kuna watu wanakaa mbali na wewe. Ukitokeza tu mahali watu wanaongea wananyamaza kimya kwa sababu ya tabia yako ya nini, ya umbea. Kwa hiyo ile Mungu akianza kuzungumza na wewe kwa habari ya hiyo character, ukaiacha tu, unaanza kuona unakuwa karibu, unaanza kuona unaanza kuwa karibu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakuweka karibu kwa namna kama hiyo, na utaanza kujiona kwamba sasa najiona kama ninakuwa karibu na nakuwa karibu na Mungu, ninaanza kuona kama ninapata upenyo kwa habari ya kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ndio namna ambazo unaweza ukawa umewekewa veil au umejiwekea veil. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa neno hili limekubariki siku ya leo, na kuna kitu ambacho umekipata na unaenda kukifanyia kazi, na ninaomba uende ukakifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji maombi, unitumie kwenye hiyo namba ya WhatsApp, nitumie message kwenye namba ya WhatsApp. Na prefer sana kutumia WhatsApp message kuliko kupigiwa simu. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo kwenye WhatsApp kama unahitaji ushauri au unahitaji maombi, utaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana na tuonane tena siku nyingine kwa ajili ya kusikiliza tena neno la Mungu. Shalom, shalom.